Hello, on the microphone it's your girl Official Rose D. Ukiniita hivyo inakuwa unyama sana, si ndio? Na niko kwa ajili ya kukuhabarisha ile makubwa kabisa ya kihabari ambayo yamegonga vichwa vya habari. Nini ambacho kinaendelea? Mambo ni gani? Unaongozana na mimi kupitia Bio Media mpaka tamati. Usiache kushare, kusubscribe, kugusa alama ya kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Bio Media inakuhabarisha habari za udaku, habari za burudani, habari za kijamii, siasa. Hivyo endelea kutufuatilia. Leo niko na story ambayo mwanadada Mange amemchana makavu Zuchu, amwita mnafiki baada ya kutangazwa kupiga show Yanga Day. Katika kilele cha wiki ya mwananchi ambacho hiki kinatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 12 mwezi Septemba 2025, ni klabu ya Dar es Salaam African watoto wa Jangwani bwana, ambao wameandaa burudani kubwa kabisa ambayo itajumuisha muziki, soka na matangazo makubwa kwa mashabiki wao moja kwa moja. Sasa moja ya kivutio kikuu kitakachokuwa kinafanyika siku hiyo ni msanii maarufu kutoka pale Usafini WCB mwanadada Zuchu ambaye atapanda jukwani kukiwasha kweli kweli, tena atauwasha moto kwa mashabiki ambao watajitokeza kusherehekea siku hiyo muhimu katika kalenda ya Yanga. Na wiki ya mwananchi kwa miaka mingi itakumbukwa imekuwa ni moja ya hafla kubwa sana na ya kipekee kwa vilabu vya soka nchini Tanzania, ikitambulika kama siku ya kujivunia historia, utamaduni na mafanikio ya klabu ya Yanga. Na sherehe hizo sio tu zinahusu michezo, bali pia jukwaa la muziki, tamasha la mashabiki na sehemu ya kutoa mwelekeo mpya wa klabu kwa msimu unaofuata. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na viongozi wa Yanga, siku hiyo ya kilele pia itatumika kutangaza rasmi usajili mpya wa wachezaji ambao wamewasajili, matangazo makubwa kwa mashabiki wao, lakini pia na mambo mengi mazuri ambayo wamekuwa wameandaa katika msimu wa 2025 2026. Sasa tangazo hilo limeibua shauku kubwa sana miongoni mwa washabiki ambao wamekuwa wakisubiri kuona majina mapya ambayo yataongezwa katika kikosi chenye ndoto kubwa za kufanya vizuri katika michezo ya kitaifa pamoja na kimataifa. Kihistoria sasa Yanga imekuwa ikitumia wiki ya mwananchi kama jukwaa la kufichua nyota wapya, jambo ambalo linaongeza pia msisimko na kamvuto fulani hivi kwa sherehe kwa wale watu ambao wanakuwa wamefika, kwa maana kwamba washabiki wa klabu ya Yanga moja kwa moja. Mbali na burudani ya muziki kutoka kwa Zuchu, mchezo wa kirafiki pia wa kimataifa kati ya Dar es Salaam Africans na Bandari FC kutoka Kenya utakuwa sehemu ya ratiba siku hiyo ya Yanga Day tarehe 12 mwezi huu wa 9. Na mchezo huu pia utatoa fursa ya kuwapima sasa wachezaji wapya na pia kuonyesha maandalizi ya kikosi kuelekea mashindano makubwa ndani na nje ya Tanzania. Bandari FC ikiwa ni moja ya timu bora kiukweli kutoka ligi kuu ya Kenya, itakuwa kipimo kizuri sana kwa Yanga katika kuelewa uimara wa kikosi chao kabla ya kuingia kwenye changamoto za CAF Champions League na ligi kuu pia ya NBC Premier League. Na kumwalika sasa Zuchu, mmoja wa wasanii wenye mashabiki wengi barani Afrika, mashabiki kunadhihirisha jinsi ambavyo Yanga inachanganya michezo na burudani ili basi kutoa tukio ambalo halitosahaulika kamwe. Uwepo wake utaleta mvuto mkubwa hasa kutokana na uwezo wake wa kuwasha jukwaa na kuwavuta mashabiki wa muziki pamoja na mashabiki wa soka pamoja. Na mashabiki wanatarajiwa pia kujitokeza kwa wingi kujaza uwanja, si tu kushuhudia mchezo huo wa Yanga dhidi ya klabu kutoka nchini Kenya, bali pia kushiriki katika shamra shamra za kijamii na kiutamaduni pia. Wiki ya Mwananchi imekuwa pia ni sehemu ya kuonyesha mshikamano wa wapenzi wa Yanga kutoka mikoa yote Tanzania. Lakini pia mwaka huu matarajio ni makubwa zaidi kutokana na mafanikio ya hivi karibuni ya klabu hiyo kwenye mashindano ya ndani na nje ambayo waliweza kuyapata. Sasa kwa kifupi, tarehe 12 mwezi Septemba itakuwa siku ya kihistoria sana kwa mashabiki wa Yanga. Burudani kutoka kwa Zuchu, tangazo la wachezaji wapya na mechi kali dhidi ya Bandari FC kutoka nchini Kenya vitahakikisha basi kwamba kilele cha wiki ya mwananchi kinabaki kuwa tukio kubwa zaidi la michezo na burudani nchini mwaka huu. Lakini mara tu baada ya taarifa bana kwenye mitandao ni kwamba mwanadada Zuchu ndo atakayetumbuiza kwenye kilele cha mwananchi siku ya tarehe 12 na wana Yanga kufurahia kiukweli. Taarifa hii, tukio hili limemuinua dada yetu wa taifa mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bana, yeye ameonyesha kukerwa na kitendo hicho ambacho yeye amekiona kama unafiki, na akaandika ujumbe mzito sana. Mange anaandika hivi: hapa sasa ndo naamini Yanga ni klabu ya wana CCM, kwamba ukiangalia wasanii wakubwa wote ni watu wa CCM na mashabiki wa Yanga wote waliokuwa Simba wamevutwa Yanga mwaka jana. King'ang'a alikuwa Simba na mpaka kwenye Simba Day alitumbuiza kama mnakumbuka.
Sasa kaona aisaliti Simba, sasa hivi anaenda kuimba Yanga. Na msichokijua hawa wasanii kwenye haya matamasha makubwa kama hayo hayo mambo ya vyama ambayo yanahusishwa kama soka, wanafanya show bure kwa agizo maalumu. Diamond, Zuchu wote wanafiki tu, wanasapoti CCM kwa sababu Yanga ni timu ya wana CCM, na ndio maana utakumbuka Yanga walichangia milioni 100 kwa mgongo wa GSM Foundation ili kuisapoti CCM. Bana anamaliza Mange kuandika kupitia Mange Kimambi hapo juu ya kile ambacho Zuchu anatakiwa kukifanya tarehe 12. Akimchana makavu Zuchu na kumuita mnafiki, hafai, alikuwa Simba sasa kaisaliti, anaenda kuimba Yanga kwa sababu pia anafanya mambo ya CCM na Yanga ni ya CCM. Da. Haya, mimi ninatamatisha mpenzi mfuatiliaji wa Biomedia. Je, ni sahihi msanii kukana ama kuhama timu yake kwa ajili ya mambo ya kisiasa? Na je, unaamini kweli Yanga ni klabu ya CCM? Niambie kwenye comment section juu ya hili, alafu hiyo comment yako mimi nitapita naye next video. Hope umeweza kuenjoy mpaka tamati. Baki na sisi kwa kupata update mbalimbali. Jina langu ni Official Rosdy na hii ni Biomedia. Endelea kusubscribe, kushare, kulike, comment, itakuwa inapendeza. Uwe na wakati mwema mtazamaji.